Kuanza mchezo huu, mchezo muhimu kabisa, timu zote mbili zikiwa katika nafasi tofauti, wakitofautiana wastani wa nafasi moja ya kutoka Ruvu Shooting ambaye inashika nafasi ya 8 na Mwadui wao wakiwa wanashika nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ya timu zote mbili ndio kama kawaida, wachezaji wa timu zote mbili mara hii sasa Ruvu Shooting wakisalimiana na waamuzi wa mchezo huu wa leo, ambapo kwa vyovyote vile ni mchezo ambao kila timu inahitaji pointi 3 muhimu kuweza kujihakikishia kuwa wanapata fursa ya kuweza kusonga, kujiweka katika mazingira mazuri ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwenzangu ni Simon Mbelwa, tuko tayari kabisa kuweza kuwaletea maelezo ya mchezo huu.
Pambano inaonekana litakuwa gumu kwa sababu ukiangalia uhalisia Ruvu wametoka kufungwa na Majimaji, lakini pia ukiangalia Mwadui nao wako vizuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana leo siku ya leo. Kwa hiyo tunatarajia kuona pambano ambalo lina ushindani, ingawa uwanja kidogo utakuwa na kuteleza hapa na pale, lakini mategemeo yangu kwamba tutapata burudani nzuri watazamaji.
Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Abubakar Mturo, amewaacha wachezaji wenyewe warushe ile sarafu. Ni utamaduni unaokubalika.
Ni utaratibu, lazima ufanye hivyo kwa sababu lazima uanze goli gani ambao unaanza kucheza, goli gani unachagua mwenyeji ambao ni home team ambao ni Ruvu. Wakipata kula wao basi wanaanza mchezo wao, wakikosa wanaanza opponent.
Tumezoea kuona mwamuzi anashika ile sarafu kwa maana ya kuirusha na kuweza kuwaachia wachezaji wachague, lakini leo ameamua kuwaachia wachezaji wenyewe wafanye hilo zoezi.
Inaruhusiwa.
Naam, basi Mwadui bila shaka
Mashaka kidogo pale golini.
Turo anaangalia vizuri muda wake ili kwenda sambamba kabisa ama kutunza ule muda kama ambavyo inavyotakiwa. Mpira umekwisha anza. Nini tutaraji?
Tutarajie burudani nzuri na isipokuwa tu na wasiwasi na uwanja kuteleza hapa na pale, lakini tutarajie upinzani wa kweli.
Seseme, Abdallah Seseme, bao la kwanza dakika ya kwanza, Mwadui wanapata bao la kwanza, ni bao la mapema zaidi.
Wamejipanga, inaonekana wamejipanga, wakianza mpira waende golini na Ruvu hawajajipanga, wamefungwa goli, goli zuri, halina tatizo lolote.
Abdallah Seseme, mpira ambao kwa hakika Ruvu Shooting wanaonekana bado hawajajipanga sawa sawa na wamewaiwa mapema zaidi. Na hili ndo bao lenyewe haswa la kwanza lilivyo. Hilo ndo bao lenyewe.
Hilo ndio ilikuwa ni
Mpira ulipigwa na Abdallah Seseme.
bahati ya mtende.
Ukaongezwa kama uliongezwa nguvu hivi kidogo na Paul Nonga. Hebu
Kama aliugusa fulani hivi sasa, unajua kama aliugusa Paul Nonga, inaonekana Nonga ndio ameugusa, ndio amefunga ile goli.
kutokana na hali halisi ilivyo, Seseme aliupiga ule mpira alafu Nonga akaupoteza ule mwelekeo kutoka upande ule uliokuwa unakwenda, ambapo Ruvu Shooting Mimina Miners tayari kipenga kimepulizwa.
Sahihi, waamuzi yuko sahihi na ni offside na amezidi, alikuwa kwenye faida, amepata faida ya kuotea, kwa hiyo ni sahihi kabisa. Na mwamuzi yuko makini kweli kweli, kwa hiyo amefanya kosa kweli.
Kuja moja kwa moja ule chezo ule mpira unaondoshwa. Jaza tena. Yusuf Nguya leo yuko makini kweli kweli. Mimina mpira maridadi, Magongo bado anajaribu kucheza. Peleka tena kule kipa anacheza. Linda mlango.
Na huyu Mushi ni mwamuzi makini, amemkamata vizuri, amekuwa katika nafasi ya kuotea, akaja kufaidika na tukio. Kwa hiyo yeye ni sahihi kabisa.
Anaingia kule tayari. Goal! Lakini tayari inaashiriwa kwa offside.
Offside.
Abdurrahman yule ni Alanuswe. Cheza.
Pitisha sasa, anajaribu kuangalia Baraka Mtui, wajaribu kuingia hatari, Mcha gol, poteza nafasi ile, kona.
Ncha itabidi nafasi hii aijutie, na kama watakosa ushindi au kama watakosa kusawazisha, basi nafasi hii Ncha ataijutia mpaka ni sahihi. Kwa nani Fozuru anajifanya amejiangusha, hajaguswa. Hasa forward kwa design zile anatafuta goli, ni haramu sana kupata goli.
Wamejishambulia Ruvu Shooting, badala ya kuelekeza ule mpira uingie ndani ya nyavu amezidi kupaisha zaidi na kupotezea mwelekeo mshambuliaji wa timu ya Ruvu Shooting Abdurrahman Musa Hamis. Chaza ule mpira bado unakuja, cheza Zahir Rajab, cheza bado kule tali, lakini bado Almanusula wapate bao la pili. Yenyewe nayo pia inaonekana iko makini. Pandisho ule mpira kule, jaza bado, lakini alipoteza ile nafasi bado. Do wanasawazisha Ruvu Shooting.
Ukiangalia ni mpira unateleza, goalkeeper umemteleza, beki umemteleza, kwa hiyo umepata opportunity ya hilo Ruvu na kupata goli. Ikiwezekana tupate goli.
Goli lilikuwa hivi sasa, chezo ule mpira ukamtoka, ukachezwa tena ule mpira. Mcha alipenyeza ule mpira, lakini aliyekuwa karibu zaidi alikuwa ni Isa Kandulu.
Kagonga mwamba, kagonga nguzo ile. Baada ya kugonga nguzo akaa karibu captain Fuzuru akapata goli.
Kiasi kwamba imekuwa ni zawadi. Jamal Saud bado anadhibitiwa. Mchezo wa mpira mrefu Abdallah Seseme, cheza golikipa Abdallah Rashid, kati yuko chini mshambuliaji wa timu ya timu zote mbili zinashambuliana kwa zamu, na ni dhahiri kwamba kila timu sasa inatafuta bao la kuongoza. Pita bado anacheza ule mpira, bado anaangalia, lakini tayari imechezeka madhambi. Wako chini wachezaji watatu wa timu ya Mwadui, goalkeeper Lucheke Gaga, lakini pia walinzi wawili wako chini. Mpira umekwisha, dakika 90 zinamalizika kwa timu zote mbili kugawana point kwa kufungana goli 1-1. Na labda tathmini yako kwa haraka haraka.
Ukiangalia mpira ulikuwa bado umebalance na ni umebalance na faida wanaipata Mwadui kwa kupata point moja ugenini.
Dakika 90 zimemalizika mchezo wa round 27 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Mwadui na matokeo ni 1-1. Awadhi wa kwanza kupata bao katika sekunde ya 12 ya mchezo, lakini mwishoni Ruvu Shooting wanakuja wanachomoa. Nini shida ama kiujumla mchezo ulikuwaje?
Kijumla mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wapinzani wetu walikuwa wako vizuri, wako nyumbani, wako na power, wamejaribu kupush. Tulikuwa tumeshatangulia kupata goli. Tulistahili kulinda goli letu kwa sababu na sisi tulikuwa tunahitaji point. Mechi ilikuwa ni ngumu. Kijumla naona tumegawana matokeo, sio mbaya.
Lakini kama mlionekana mko nyuma sana baada ya kupata lile goli, yani kama mlitumia muda mwingi sana kulilinda.
Ya, ni picha ya mwalimu. Mwalimu alituruhusu tufanye hiyo kitu, ndio maana tukaamua kufanya hivyo. Lakini once alipoamua tu attack, tulikuwa na attack kama mwisho umeona. Muhimu tulikuwa tupate point. Moja ikiwa ni tatu, sio mbaya. Nafikiri tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama la moja.
Zilikuwa zimebaki raundi tatu kumalizika kwa ligi kuu, unaiona wapi Mwadui?
Mwadui mpaka saizi iko nafasi nzuri na bado inaendelea kupambana kwa sababu michezo mitatu ipo. Naamini tunaweza tukapata matokeo ambayo yatatuweka sehemu nzuri zaidi, na tunahitaji kufanya kitu ili tuwe bora zaidi, sio hapa tulipo tukarizika. Hata kama tuko safe, lakini bado tunahitaji kupambana ili tuwe sehemu nzuri zaidi.
Huyo ni Awadhi Juma, nahodha wa Mwadui FC. Niko na Khamis Mchaviali, mfungaji bora wa tupu. Kijumla mchezo unauzungumziaje Khamis Mchaviali?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu sana. Wapinzani wetu wamekuja wamejipanga, ingawa na sisi wenyewe tumejipanga, lakini ndio hivyo, mechi ilikuwa ngumu sana.
Unawazungumziaje Mwadui, wameweza kukudhibiti hasa zile beki zao?
Mwadui ni timu nzuri sana, watu wa mpira, watu wengi wa mpira. Walichowin kipindi cha kwanza ni waliweza kutawala mchezo kwa muda mrefu, na ndio maana wakafanikiwa kupata goli la kutangulia. Lakini tulivyotoka kipindi cha pili, tulivyotoka half time tukaingia kipindi cha pili, kocha akatupa plan B jinsi gani ya kucheza nao. Tunashukuru tumeweza kusawazisha goli.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.